Baada ya Rais William Ruto kumteua Douglas Kanja kuwa inspekta mkuu wa polisi na kuiwasilisha jina lake bungeni kwa ajili ya kupigwa msasa.
I, Douglas Kanja Kirocho.
Leo hii bunge hilo la Seneti limemuidhinisha rasmi kuwa inspekta mkuu wa polisi.
The Senate approves the nomination of Mr. Douglas Kanja Kirocho for appointment for the position of Inspector General of the National Police Service. Will as many as of that opinion say aye? Aye. Will as many as of the contrary opinion say nay? The ayes have it.
Katika mjadala uliosheheni, maseneta wamehuzunishwa na jinsi maafisa wa polisi wamekuwa wakiishi katika makazi duni, huku wakiamini kuwa atasuluhisha utata huo, kwani maafisa wa polisi ni nguzo muhimu kuimarisha usalama.
The police service that we have right now is actually dysfunctional. One of the issues that I would like to raise, and my colleagues and friends here have raised this issue, Mr. Speaker, is that you can't have a police officer who stays in a mud hut with him and his colleagues. Because of this dysfunctionality, Mr. Speaker, the police service, the Kenyan police service, has failed us miserably.
Jambo lililozua mjadala zaidi ni jinsi maafisa wa polisi wamekuwa wakiwadhulumu wananchi na hasa wakati wa maandamano na pia kuwakamata baadhi ya viongozi tajika akiwemo Jimmy Wanjigi.
We still have conflicting police reports, and I wish that this be his first order of business. Conflicting reports on how many people have died in the anti-government protests the last 2 months. We have heard the president give his number, IPOA give their number, the Kenya National Commission on Human Rights give their number, and still, right now in the mortuary, we have over 240 unidentified bodies.
I'd like to speak to the new issue where police are hoodwinked, covering their faces when they want to arrest the persons who have made political speeches.
Kanja is coming into office when the police service, in the eyes of almost every Kenyan, is known for two things. One, brutality, and two, corruption.
Aidha, baadhi yao wameridhika na kumsifia Douglas Kanja kama afisa atakayeboresha idara ya polisi kwa ujumla, kuimarisha usalama katika mipaka ya Kenya na nchi zingine na usalama wa ndani kwa ujumla.
The issue of border points, particularly on areas of these border points where, like in Kajiado, we have a big problem where the Tanzania authorities are really threatening members of this country.
He must be seen to be fair, and he must be seen to be a person who's willing to make Kenya a better place than he found it.
I want to tell Mr. Kanja that the only reason I'm giving you a vote this afternoon on behalf of the people of the Kericho is with the assurance that those police roadblocks will disappear. I don't want to see those toll stations in Kericho. And that is the only deal that I want to enter with him.
Douglas Kanja aliteuliwa kujaza wadhifa huo baada ya aliyekuwa inspekta mkuu wa polisi Japhet Koome kuacha kazi kutokana na misururu ya maandamano nchini. Fredrick Wambua, Undugu TV.